Naam, nimeweza kusogezea somo zito kuhusu kufanya mapenzi kitandani. Kuna baadhi ya watu ambao hawajui kwamba katika suala la kufanya mapenzi kuna mambo tofauti tofauti ambayo unaweza ukayasikia au unaweza ukayafanya ambayo yanaweza kumkwaza mwenza wako. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba hili somo ni zito la kufanya mapenzi, na kuna vitu mbalimbali ambavyo huwa vinatokea katika jamii hususan wanapokuwa wanazungumza mambo ya kufanya mapenzi, hali ambayo huwa inapelekea baadhi ya watu wajione kwamba hawajui kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hili ni somo ambalo litaweza limeangazia kuweza kukufundisha kwamba kuna vitu ambavyo unaweza kuvisikia kwenye jamii ama kuvisikia kwa mtu anayefundisha mahusiano, lakini sio kwamba ni muhimu sana au vinagusa kila mmoja mmoja kati ya watu ambao wapo katika mahusiano wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa. Jambo la kwanza, epuka kusikiliza na kuamini kile ambacho jinsia tofauti na yako inachokizungumza. Mfano, tunaweza kuzungumzia kuna wanawake ambao wanazungumza kwamba mwanaume mashine. Ni kweli kwamba wanazungumza kwamba mwanaume mashine, unapokuwa na mashine ni kwamba unakuwa ni mzuri kitandani, lakini sio kweli kwamba kila mwanamke anahitaji mwanaume mwenye mashine. Na wanawake wengi wanaozungumza kwamba wanahitaji mwanaume mashine huwa wanazungumza tu, sio kwamba wako serious, kwa sababu wanapokutana na sisi ambao tuna mashine huwa wanaogopa, na pia wengine wanakuambia kwamba tutafanya baadaye au tutafanya siku nyingine kwa sababu ya kukutana na mashine ya kweli. Kwa hiyo usiamini mwanamke anapozungumza kwamba mwanaume mashine, kama una maumbile madogo, usiamini na kuipa kipaumbele, kwa sababu ni maneno fulani ambayo yanakuwa ni maneno ya vijiweni ambayo hayana maana. Kwa hiyo epuka sana kuamini hilo jambo. Na pia jambo lingine, epuka kuamini mwanamke analizika kwa dakika 5 mpaka 15 au bao moja. Sio kila mwanamke, inaweza ikatokea ukasikia mtu anafundisha kwamba mwanamke analizika na bao moja au analizika na dakika 5. Sio kweli. Ni kwamba kuna baadhi wanaweza kawa hivyo, lakini sio wote wanaweza kawa hivyo kwamba wanahitaji kufanywa kwa bao moja au wanalizika kwa bao la dakika 5. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu hilo. Na pia jambo lingine, epuka kuamini na kuweka maanani ya kwamba bila mwanamke kila mwanamke anapenda mwanaume anayeunganisha mabao bila kumwaga. Fahamu kwamba sio kila mwanamke anapenda mwanaume anayeunganisha kama sisi ambao tunaunganisha mabao. Sababu kuna wanawake ambao ukiendelea kupampu anakauka katika uke wake. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea kuweza kupata maumivu. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunaunganisha mabao, utamfanya mwanamke aweze kukusukuma kutokana na jinsi ambavyo atakuwa anaumia. Kwa hiyo sio kila mwanamke anahitaji mwanaume anayeunganisha mabao. Na pia epuka au jambo lingine, unapoambiwa na mwanamke naumia au akawa anakusukuma chomoa ama punguza spidi ya kupampu, hii ina maana ni kwamba anakuwa anaumia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua hilo. Kuna wanaume ambao wanaamini kwamba wanapokuwa na mpampu mwanamke akawa anapiga kelele ni kwamba eti anaona kwamba ni mwanaume lijali. Fahamu kwamba anakuwa anaumia. Na pia jambo lingine, epuka kutosheka mwenzi wako akiwa bado anahitaji muendelee katika show. Hili jambo la muhimu sana kuweza kulifahamu kwamba epuka sana kuamini hilo ili usiweze kujikuta unamuumiza mwanamke. Na kwa ushauri zaidi unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba hiyo ambayo unaiona ili tuweze kujifunza mambo mbalimbali ambayo ni.